Shughuli za masomo katika eneo la Suna Mashariki, kaunti ya Migori, zinatarajiwa kuimarika pakubwa kufuatia mchango wa maabara tamba zilizotolewa na Wizara ya Elimu kwa ushirikiano na kitengo cha utengenezaji wa vifaa vya elimu. Kwa mujibu wa mwakilishi wa kitengo hicho Gloria Nanjala, mchango huo unatarajiwa kupiga jeki masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati kwa wanafunzi wa sekondari msingi. Akiongea wakati alipowasilisha mchango huo katika shule ya msingi ya Anjego, Nanjala alisema mpango huo utaendelezwa katika shule 300 zaidi ili kuinua viwango vya masomo hayo na kuimarisha ubunifu na uvumbuzi.
We are trying to come up with a solution to schools that are not able to build an inbuilt laboratory. So our mobile laboratory has four caster wheels that is able to work for more easy of mobility, whereby experiments can be done not only in the classroom or anywhere designated by the institution.
Are able to get facilities that enable them to undertake STEM while they are in their JSS programs. And therefore, that is the kind of coordination, that is the kind of arrangement, and that is the kind of support that we are trying to give to these little girls to enable them succeed in STEM.
The SEPU or the kit that we have gotten here today is going to help us equip and enrich our learners with the STEM related pathways and tracks.